Kuongelea Raila yenye hao watu wengine wameongelea. Nimesikia watu wameongelea Raila Amolo Odinga. Umejua watoto siku hizi wamama wamezaa watoto wengine huku ndani wamepea jina ya Raila Amolo Odinga. Ndio watu wana discuss hapa. Mimi nataka kuongelea Raila Amolo Odinga. Ule mtu mwenye yako niambia nimuite baba, lakini nimejipata tunamuita baba. Si huu mwingine mwenye wakina Nuru Okanga wamemuongelea. Nataka kuongelea baba mwenye akisema left ni left. Baba ametuambia dialogue. We ni nani unaenda maandamano? Huoni kama unasaliti baba? Na niliwawarn jana. Nikawaambia mtakutana na nini? Mtakutana na God the Holy Spirit kwa barabara. Niliwawarn. Nikawaambia mtakutana na God the Holy Spirit. Raila hakuwa kwa maandamano. Ruto hajakuwa kwa maandamano. Gachagua hajakuwa, lakini watu wamepigwa. Watu wenye wamepiga watu si Raila, si Ruto, si Gachagua. Ni God the Holy Spirit. Raila sasa sema dialogue. Wewe unasema ati Ruto must go. Na sasa hii unasahau kusema Ruto na Gachagua must go. Na hii slogan ya Ruto must go sijui watu wametoa wapi hapa Kenya. Ruto anafaa kuenda, hata mimi najua. Lakini si kitu urgent sana. Wache Ruto akaenda tena 10 years. Ruto alisimama na Wajaluo 207. Mpaka Ruto anataka kupiga nani? Alikuwa anaitwa nani huyu mwenye alikuwa nini wa IEBC? Kivuitu. Ruto alikuwa anataka kumpiga. Raila ndio anamshika mkono. Saa hii nyani haioni kundule, mmesahau. Saa hii mtu anasema hapa Ruto must go na anasahau kusema Gachagua pia aende. Kwa hiyo mnataka Ruto aende wachie Gachagua. Hiyo ni kama kuruka makojo kwa Kenyaga mafi. Mimi nataka kuambia Wakenya, wacheni kutumia akili kama helmet. Raila Amolo Odinga sasa kwa serikali. Wewe shida yako iko wapi? Hata huna kazi. Si uende upike mandazi na kahawa ukuje uuze hapa. Kama Wakongo ndio wanatoka Kongo na ndege wanakuja kuuza kahawa hapa, wewe ni nani? Unasema kazi hakuna Kenya. Si uuze dawa ya mende, sumu ya panya. Unataka Ruto akuletee kazi kwa boma? Wacheni kusumbua president wetu. Sisi kama business community mnatuharibia biashara. Mnasema Ruto must go, Ruto must. Tunataka tuambie Ruto na Gachagua must go, si Ruto. Hiyo mnajaribu kutuambia Ruto aende Gachagua baki. Na Gachagua is more dangerous. Sai baba sasa sema vizuri, wacheni maandamano, dialogue. Gachagua sasa waita my sons, my daughters. Mnataka aje? Kitu mnataka hakuna. Mkiwekwa kwa nini inaitwa ile group aje yenye wanaongea na Ruto? Ile sijui group sijui gani. My friend, hao watu Ruto anawauliza vizuri. Mnataka nini? Ngodha, ngodha tena. Anguka naye. Hawana agenda. Alafu mtu mjinga mwenye anatumia akili kama helmet anakuja hapa anasema ati Ruto achague ministers kutoka kwa hii bunge. Shame on you. Hata mimi saa hii hapa niokote pesa hapa. Nitaenda kuwagawia Mkalenjin mwenye ako nyumbani. Sitagawia hao wenye wamenizunguka. Ruto alipata kazi, akagawia marafiki zake kwanza. Raila pia amegawiwa kidogo kama mwenye kuna title deed ya Kenya. Mnataka Raila agawie nani? Akuja chukue mtu hapa bunge ya mwananchi Jacaranda. Na Raila ashakupea kazi. Unakula na jina yake. Ukipiga TikTok unapiga na jina ya Raila. Bado nataka Raila kulipe. Aya, tunakuambia hivi, ukitaka kuhama kwa Raila, Raila hakuambia muite baba. Ulijikuta unamuita baba. Enda uite baba yako baba, wachana baba ya mtu. Tuone kama Raila atakufa. Mimi nataka kuambia Wakenya, Raila hajabembeleza mtu amuite baba. Uko na baba yako hajakufa. Uko na mama yako, sijui ni nini shida, unaita baba ya mtu baba. Wacheni kusumbua Raila. Mimi saa hii venye Raila ameingia kwa serikali, si Raila ameingia kwa serikali, Ruto amejoin Raila kwa sababu Ruto hawezi endesha serikali ya Kenya na hana title deed ya Kenya. Ni kama umenunua shamba yenye haina title deed. Raila ndiye akona title deed. Title deed ya Kenya soma jina ya Raila. Unataka Ruto afanye kazi na nani? Unataka fanye na nani? Uhurukenyatta lazima afanye kwa hii serikali, upende usipende, kwa sababu title deed inasoma jina yao. Mimi hata leo nisikie State House inataka kuuzwa China, Bora tu Raila anagawiwa pesa nusu, mimi sina shida. Juu title deed ni yao. Wewe wakati baba ya Raila alikuwa na grab shamba Nairobi, baba yako alikuwa na wao wanawake 10 nyumbani. Wakati Wakikuyu walikuwa wanakuja kugrab shamba Nairobi, baba yako alikuwa anaogopa akisema tutanyang'anywa, ako Siaya. Yaani ukaenda baba yako Siaya muongo kama baba yako wewe. Raila alisha grab. Baba ya Raila alisha grab Kenya. Akachukua title deed yeye na Kenyatta. Sasa hii unakuja kupiga kelele hapa ati yo sijui dialogue haifai. Dialogue haifai kwa boma yenu. Si Kenya. Kenya Raila Amolo ukisema left ni left. Na nataka kuambia wabunge wengine, nasikia wana oppose mambo ya Raila. Wewe kama ulipita na Azimio, ujue una kura yako Kenya. Kura yenye ilikupitisha ni kura ya Raila Amolo Odinga. Sisi tulienda kupiga 6 piece kutoka juu hadi chini. Ndio nikajikuta nimekupigia. Sikutaka kupigia by the way. Nani alikwambia mimi nilikuwa nataka kukupigia? Kuna washosho huko nyumbani wanaenda kuvote, wanasema pea Raila na watu wake. Hakujui. Sasa hivi wewe umesimama mahali unasema hatuna lecture Raila. Ukitaka kujua Raila, kushindana na Raila kwa siasa ni kama kushindana na ndovu kunyamba. Jaribu toke Azimio ama toka ODM. Tukuonyeshe. Hata kama wewe ni nani, kama Miguna Miguna ni mtu wa Kano hapa hapa Kisumu. Lakini sasa ni mtu wa Canada. Juu ya Raila Amolo Odinga. Wewe huoni hizo? Miguna Miguna kwao ni hapa Kano, hapa Kisumu. Lakini sasa hii anaitwa mtu wa Canada na anaongea Kijaluo pewa. ID yake inasoma Kano Aero juu ya Raila. Lakini wewe ukijaribu kusumbua baba na uko kwa party yake ya ODM, wewe hutakuwa wa Canada. Wewe tutakupeleka kwa nini, kwa Hindi ama wa nini? Tutakupeleka Saudi.
Iraq.
Mahali kuna jua, mahali huwezi vaa nguo. Tutakupeleka Somali ama tukurudishe mahali mlitoka Sudan. Wacheni kusumbua Raila kwa party yake. Wakati Raila alikuwa anatengeneza chama yake, Kalonzo Musyoka huyu, sisi kama Wakenya tunaweza kusamea, lakini hatuwezi sahau. Wakati Raila alikuwa ameshinda Kibaki, nani alitoroka na chama yao hapa hivi akaenda kwa PNU? Si huyu Kalonzo. Si Kalonzo. Sasa hiyo sasa tusahau hiyo. Hakufanya vizuri, hakufanya mbaya. Sasa hii dialogue na Raila ndio mbaya. My friend, nataka niwaambie hakuna siku Kalonzo amewahi ni convince kuwa president ya Kenya. Hakuna siku. Na kama mnasemaga huyu Kalonzo anaweza kuwa president, my friend, si sasa hii Gen Z wanaenda maandamano. Tuesdays wametangaza maandamano. Kalonzo kwa juu ya gari. Na hiyo gari sikuwa na bulletproof. Atoke tu hivi kama leo walikuwa naenda JKIA, angekuwa mbele. Kama Raila. Umejua Raila uzuri yake ni moja. Akitangaza maandamano inaenda tao. Unamuona juu ya gari. Risasi inarushwa juu, unaona mzee anacheka na kuna mkia ng'ombe. Inakupea morali ya maandamano. Hata unaweza stukia mawe yenye unarushia polisi inatoshana simiti 50 kg. Lakini shida ya Kalonzo, Kalonzo anatangaza maandamano kesho. Hiyo kesho yeye mtaenda maandamano. Yeye atatokea next week Tuesday. Aseme chief alikuwa amenifungia. Huyo mtu ameniconvince kuwa president. Ala mtu anakuja hapa kusimama hapa kupiga siasa ya Kalonzo. Kalonzo alikuwa deputy president wakati wa Kibaki. Kalonzo alijenga jela. Wabukusu wote wamefungwa huko. Na Wabukusu ni Waganda. Inafaa kwanza tuandamane, Wabukusu watolewe huku wapelekwe jela ya Kisumu karibu na kwao. Mtu bwana anasema hapa Kalonzo anafaa kuwa president. Anaweza kuwa, lakini si agent kama ya Raila. Ya Raila ndio agent. Kwanza Raila akalie. Mimi kwanza Gen Z wangekuwa nasema ati Ruto na Gachagua watoke, Raila aingie. Nilikuwa naandamana na jembe. Lakini juu wanasema Ruto atoke na waseme mwenye anakuja. Sasa hii tukiangalia pale nyuma tunaona Gachagua kunyuma ya Ruto, tunaona mkuu wa wanajeshi ni Kikuyu. My friend, muandamane mpaka kwa nyumba yangu. Ugali yangu ndio msianguse. Mimi niende maandamano ya mtu mwenye hana ngoma, hana ID. Mtu anakuambia kwa form 2 na anaenda maandamano. Anaandamania nini? Anakula kwa mama yake. Anajua maisha.
Ala, mtu pia amekuja kusimama nyuma yangu hapa anasema ati Ruto apeagi vijana kazi. Okay, nataka niwaambie vile Ruto atawapea kazi na Raila. Hiyo muda yote hiyo 2 years yenye Ruto amefanya kazi, Ruto bado alikuwa anatenga. Alikuwa anatengea vijana, watu wa bodaboda, mama mboga. Sasa hii sasa wacheze sasa fanye kazi. Ashamaliza kutenga. Wewe unauliza Ruto anafanya kazi wapi? Wewe kama wewe ni Mbukusu, umepanda miwa. Umeona hiyo miwa haifanyi vizuri, enda ng'oa upande mapera. Na kazi iendelee. Kibaki aliwaambia hivyo, mlimuua. Ati unapata Mjaluo mwingine pia hapa analia, ati kazi hakuna. Lake Victoria anatoka huku hadi huku, surudi huko. Anakuja hapa Nairobi anaenda kuishi Mathare, karibu na maji. Enda uishi Lake Victoria. Mimi sitaki kusikia mtu anapinga mambo ya Raila. Kupinga Raila ni kama kusaliti Mungu. Kwa sababu Raila amequalify kukua hata kwa Biblia. Raila ndio God the Father, si mnamuitanga baba? Si baba ni father kwa Kizungu. Na God the Holy Spirit ni Babu Owino. Mnataka nyingine gani? Na sasa hivi nataka nikwambie, hata ukiuliwa kwa maandamano, wewe hutaingia mbinguni. Utakapo nje ungoje Raila Amolo Odinga ati atakuonyesha mahali unaingia. Akikuonyesha mahali mzee Tupa Tupa aliingia, utaingia huko. Akikuingiza huku mahali watu wanaomba na kusujudu, huko ndio utaingia. Raila ndio Mesaya wetu hapa Kenya. Ukitusi Raila ni kama unanitusi mimi. Namalizia nikisema hivi. Raila asasema dialogue. Ruto ndiye anafaa kutolewa, lakini si agenda. Si agenda. Angetoka hata leo. Lakini juu Raila amesema dialogue, wacha basi atoke after 10 years. Asanteni.